Kole ameweza kumpoteza dada yake, ameweza kumpoteza dada yake. Kumbuka kwamba alikuwa anapatikana na maradhi na alikuwa hospitalini kwa muda mrefu, msikilizaji. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu, Allah amjalie pepo na Allah aweze kumghafiria madhambi yake. Ni mtangazaji wetu hapa ndugu yetu Mursal ambaye ameweza kumpoteza dada yake. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia wepesi hasa wakati huu mgumu. Naam, IQRA FM, hello.
Shukran sana Abubakar bin Juma, huyu ndio Abu Muhammad.
Naam.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na hiyo ndio ilikuwa nataka kumwambia.
Mhm.
Amenipigia simu akanieleza dada yake ndio dada yetu wote, maana yake ameondoka na sisi wote tunaondoka.
Mhm. Naam.
Tunaombea yeye Mwenyezi Mungu ampe subra subhanahu wa ta'ala, na huyu dada yetu ambaye ameondoka na wengine wanaondoka wote, Mwenyezi Mungu wahurumie subhanahu wa ta'ala, na tupe subra misho sisi tujitayarishe kwa hiyo kazi.
Amen. Mhm.
Kila mmoja ataondoka, mimi taondoka saa ngapi, wewe na wote hatujui tutaondoka saa ngapi, lakini tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikiwa umefika wakati kuondoka, Mwenyezi Mungu iwe radhi na sisi subhanahu wa ta'ala, ili maanake tuondoke na waliondoka mbele yetu, wazazi wetu na wengine wote, Mwenyezi Mungu ahurumie, na waliobaki Mwenyezi Mungu awape husnul khatima inda almauti, amina thumma amin.
Mhm. Mhm.
Nikija kwa hiyo, huyu Gachagua makamu wa rais ya zamani, maanake yeye rais nafikiri wakati alifanya makamu yake hakuuliza Wakenya, hakuuliza Wakenya, Wakenya nyinyi unaonaje, raia ya Kenya, mimi nataka kufanya huyu ndio makamu yangu, unaonaje?
Mhm. Mhm. Ndio.
Hakutukuuliza, alimchakua yeye mwenyewe, na sasa ameondoa.
Mhm.
Unaondoa kwa nini? Yeye ndio anajua, sisi hatujui, wengine wameshinda na kasi.
Mm. Mm.
Sasa yeye tungeomba yeye, manake anyamaze, kiwa yeye manake yeye ameondolewa na hana kiti kingine. Sasa kalele ya nini? Ingetulia tu, manake angoje mpaka pengine wakati hiyo kufika election ndio azungumze, lakini sasa yeye ameondolewa na yeye anaingilia watu kisha anasema mimi usalama yangu yuko hatarini. Sasa si wewe uache kuingilia watu, wachana naye, tulia, rudi shambani, rudi nyumbani, fanya ile kazi naweza kufanya kusaidia jamii yako na watu yako, fanya hiyo ikiwa nataka kuwa na usalama.
Mm.
Na wapinzani wote mimi nawaambia namna hiyo. Angalia Abubakar bin Juma, kuna watu wamechaguliwa na raia, na raia wale wale wakati wameshinda na kasi wakaondoa.
Naam.
Saa hii wanasanyana, wanasema sisi ni wapinzani. Sasa wanapinzana, unapiga nini? Raia mwenyewe amekuondoa. Sasa raia umeshindwa kasi akakutoa. Sasa raia hiyo unapigana ama unapigania nafsi yako wewe? Hafai kuzungumza tena, maanake yule ambaye raia kuna wabunge amechaguliwa kisha umetolewa, wapinzani kama Martha Karua, kama Kalonzo, kama wengine wingi wameshikana, nasema sisi tunapinga, na nyinyi wameondolewa, hana kiti, hana lolote. Sasa kwa nini unasumbua watu na kelele na fujo?
Mm.
Kwa hivyo watu kama hawa maanake hata hafai kuzungumza na wao, serikali hafai kujibu. Angalia wale nafaa kujibiana, wale iko juu ya kiti, raia wamechakua mmoja kadhulumu watu, mwingine ambaye yuko naye nafaa kumwambia wacha dhuluma, siangalie maanake afanye dhuluma, mzuie.
Mm. Mm.
Lakini yule ametolewa, anapiga kelele barabarani, njiani, kila mahali, mazishi ye iko, harusi ye iko, eh? Sina maajabu hizi jamani.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo tuache fujo, tuache kelele. Mwenyezi Mungu waongoze wa Kenya, washikane mkono pamoja ili Kenya endelee mbele. Shukran sana, wa sallallahu ala alhabib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana pia ndugu yetu Abu Muhammad kwa kuweza kutufungulia simu za leo na pia kuweza kumtakia ndugu yetu subra wakati huu mgumu sana kuweza kumpoteza dada yake ambaye ameweza kufariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msikilizaji.